Kwa hiyo nadhani ilikuwa na mzuka zaidi, na nakumbuka nilisema sijui usijitoe akili, kitu kama hicho. Nilisema usijitoe akili.
Wakati anawapunguza AZAM au wapi unasema?
Baada ya kufunga. Yaani nishafunga pale nikasema usijitoe akili, kitu kama hicho. Nikasema kwenye majina yake kuna Lionel, kuna Cristiano. Ya, nilikuwa na refer majina yake Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo nikasema kuna Lionel, kuna Cristiano ni Kireno, lakini Christian ni Kiingereza. Kwa hiyo kuna Lionel alafu kuna Christian katika majina yake, alafu huko mbele ndo kuna Ateba. Kwa hiyo nakumbuka nilisema hivyo. Goli la Ngoma limefungwa kwenye mazingira kutokutegemea. Amepigwa mpira wa free kick, ukacheza golikipa, wa pili akamalizia. Na hata sikusema ile Ngoma, sikumsema. Amefunga goli limeingia, nikasemaje sijui maskini ya Mungu. Ngoma baada ya kufunga goli lake nikasema usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kumbe kuna kusahau.
Nasahau. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Yaani nilikuwa na rifaa yule golikipa. Imepigwa hiyo free kick. Umeguswa kwa kichwa mpira. Yeye akautema hapa, kautemea hapa. Kwa hiyo nilichukulia kama akajaribia kitu hivi, yani kama kafanya masiara fulani hivi.
Ngoma kamaliza.
Kwa hiyo ndio ikaja hiyo usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kwamba hii hapa.
Ushaona? Yule si mistari kama sikosei kwenye Biblia.
Ndio.
Sijui ni mstari wangapi sijui. Lakini limefunga pale, akaenda kusherehekea kwa pembeni, nikasema yes, experience yake kubwa, ameshacheza dabi kubwa kubwa, kwa hiyo ana experience hiki anachokifanya ni cha kawaida. Amecheza dabi ya Kinshasa, amecheza dabi ya wapi? Ya Casablanca. Ya, kwa hiyo nakumbuka nilisema hivyo.
Sawa sawa. Baba, nikushukuru sana Kilwa Finest.
Jazakallahu khair.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.